Ni Kakwale TV.
Tunashuhudia utiaji saini wa ujenzi wa soko la kisasa kubwa la mazao. Ndugu zangu, wananchi wanaona hawaoni? Wanaona hawaoni? Mlianza na awamu ya kwanza Septemba 2023, barabara za lami zinakwenda kumwagwa hapa kilomita 13, taa za barabarani. Sumbawanga itakuwa sasa usiku ni mchana na mchana ni mchana. Jipigeni makofi mengi sana. Hii ni kazi ya mradi wa TACTIC ambao serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan imeona inawathamini wananchi wa Sumbawanga, wananchi wa mkoa wa Rukwa, kwa sababu hapa ni makao makuu ya mkoa, lazima tuwe na mji na manispaa ya kisasa. Lakini kama haitoshi, leo tunakwenda kushuhudia, tumeshuhudia hapa kazi nzuri iliyofanywa ya kutia saini mikataba kwa ajili ya kujenga soko la kisasa la mazao, soko ambalo linagharimu zaidi ya bilioni 7 na milioni 300. Tumewahi kujenga masoko huko nyuma yalikuwa ya milioni 100, 200, 300, tukijitahidi sana soko labda milioni 400. Leo tunaongelea soko la bilioni 7 na milioni 300. Ni soko kubwa, ni soko la kisasa na limekuja kwa wakati sahihi, kwa sababu wananchi wa mkoa wa Rukwa ni wakulima bora sana, ni wachapakazi sana, mnazalisha sana, mnalisha taifa letu, mnalisha na mataifa ya jirani, na hasa kwa zao la mahindi na mazao mengine. Ndio maana Mheshimiwa Rais aliona akasema lazima kwa kweli awaletee fedha kwa ajili ya kujenga soko la kisasa la mazao ili tuweze kuhifadhi mazao yetu kwa ubora zaidi, tuondoe upotevu na uharibifu wa mazao yetu, hali ambayo inatupelekea hasara, lakini tutakuwa na uwezo wa kuchakata na kupandisha thamani ya yale mazao katika soko hilo. Kwa hivyo, ndugu zangu wananchi wa Rukwa wa Sumbawanga, ujenzi wa soko hili ni mkombozi mkubwa, na si halmashauri zote na si manispaa zote wala maeneo ya vijiji na kata zote ambazo zimebahatika kupata mradi mkubwa kama huu. Lakini mmepata mradi huu kwa sababu ya kujituma kwenu, uchapakazi wenu, lakini na mapenzi makubwa ya serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Ndugu zangu wananchi, miradi hii inatekelezwa kupitia mkopo wa Benki ya Dunia unaogharimu kiasi cha shilingi cha dola za Kimarekani milioni 410 sawa na takriban shilingi trilioni 1.1, trilioni 1.1 ya kuboresha miji yetu 45, ya kuboresha manispaa ya Sumbawanga iwe ni manispaa bora ya kisasa. Hata mgeni akifika anasema kweli nimefika kwenye manispaa yenye miundombinu ya kisasa iliyopangika vizuri na iliyo bora sana. Na katika hiyo miradi inayotekelezwa katika miji 45, lengo kuu la mradi huu wa TACTIC ni kuboresha usimamizi na ukuaji wa miji pamoja na kuwezesha halmashauri za miji na majiji kutoa huduma bora kwa wananchi. Ndugu wananchi, tayari fedha za miradi ya miji 12 ya kundi la kwanza ikiwemo manispaa ya Sumbawanga zimeanza kutumika kwa mkataba wa awamu ya kwanza, yani package 1, ambayo ilisainiwa kwa pamoja tarehe 23 Septemba 2023 na utekelezaji kuanza mwezi Novemba 2023 kwa mkataba wa miezi 15.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.